Mheshimiwa Rais, wakati mwili unapelekwa makaburini, kwa heshima ya mwili huo tutaombwa tubaki tumesimama mpaka mwili utakapowekwa eneo maalum kwa ajili ya ibada makaburini, kutoa heshima na gwaride kufungua miguu, kisha tutaombwa kuketi. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, sasa ninamkaribisha Baba Askofu Mhashamu Philbert Mhashi na baadhi ya maaskofu mkuu wa jimbo Tunduru Masasi na baadhi ya maaskofu kwa ibada fupi ya kubariki kaburi. Baba Askofu, karibu.
Tuombe. E Mungu, kwa huruma yako unazipumzisha roho za waamini. Tunakuomba bariki kaburi hili, kamwingize malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo mzee wetu Benjamin Mkapa ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake uiondolee na vifungo vya dhambi, ili afurahi ndani yako pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu alisema, mioyo yenu isihangaike, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ninakwenda kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Basi mzee wetu Benjamin Mkapa tunasema kwa heri, maana mwili wako unarudia udongo ulikotoka, lakini kwa roho yako tunasema mpaka kuonana tena. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, katika raha na amani milele. Sasa wekeni jeneza la mzee wetu Benjamin Mkapa ndani ya kaburi tulilobariki.
Mheshimiwa Rais, kinachofuata hivi sasa ni kuweka jeneza kwenye kaburi.
Wakati mwili unawekwa kaburini, waimbaji waimbe wimbo.